Sasa ni wasaa wa mapitio ya magazeti kama tulivyokuambia na mwenzangu Sofia Kilumanga. Mimi binafsi na gazeti la Mwananchi Ijumaa Desemba 27, 2019 na gazeti la Uhuru Vijijini na gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, hali kadhalika na gazeti la Champion Ijumaa mechi na burudani, gazeti lenyewe likijinasibu namna hiyo.
Naam, mimi sasa Nina gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu na gazeti Tanzania Daima. Nina gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii na katika michezo niko na gazeti Mwanaspoti. Lakini jamani, kabla tuenda kwenye magazeti, mbona hujanihadisia sikukuu ilikuwaje siku mbili hizi? Bonge moja la off.
Bado mambo ni mengi, bado mambo ni mengi na tukimaliza hapa kupitia magazeti haya nitakusimulia vizuri
Muda lakini mchache. Utanisimulia ulitumiaje? Biasma jambo.
mzima kabisa.
Mashallah, mashallah. Jamani, Jamali ana binti mashallah.
Tuanze na gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ni Sheikh apotea siku 4, maiti yake yakutwa ofisini. Habari hii ukisoma kwa ndani utaona kwamba shehe huyu alikuwa na safari ya kuja Dar es Salaam na baada ya hapo akawa amepotea kwa siku 3. Siku ya 4 mwanaye alipomtafuta akamkuta ofisini ameketi huku akiwa na majeraha. Kwa hivyo ndo ukawa amebainika kwamba amefariki, na akifariki katika mazingira hayo ya utata, uchunguzi bado unaendelea. Hiyo ni habari kubwa. Habari nyingine ni jinsi wafanyabiashara wanavyokwepa kodi. Habari kubwa katika gazeti hili la Mwananchi. Mwimbaji nyimbo ya Injili adaiwa kumuua mkewe kwa shoka. Mambo hayo unakumbuka tena matukio mengine kama hayo ya mauaji ya wanawake na hasa mume anapomuua mke. Sijasahau sare za shule. Hii ni habari kubwa katika gazeti hili la Mwananchi na ni habari picha. Nasir Sefu akijaribishwa sare za shule na mzazi wake Sefu Tambali maeneo ya Tabata jijini Dar es Salaam jana kwa ajili ya maandalizi ya kuanza darasa la kwanza, ikiwa ni takriban wiki 2 zimesalia kabla ya kufunguliwa kwa baadhi ya shule. Bei ya shati ni shilingi 5,000 hadi 10,000. Picha na Salim Shah. Hayo ni maandalizi ya shule. Sasa wewe ambaye bado hujamwandaa mwanao kwa ajili ya kumnunulia vifaa vya shule, basi uchangamke hivi sasa ili uweze kutumia akiba yako vizuri ambayo inayo hivi sasa, na usiponde mali kwanza wakati una majukumu mengine kabla hujayatimiza. Na ukurasa wa mwisho ni michezo. Habari gazeti hili la Mwananchi, habari kubwa ni uwanja Sokoine Mbeya gumzo kila kona ya nchi. Na habari kubwa katika gazeti hili, na uwanja wenyewe ukionyeshwa hapa, eneo la kuchezea la uwanja Sokoine Mbeya ambao ungetumika kwa mechi ya ligi kuu Tanzania bara baina Prisons na Yanga ulivo baada ya kufanyika tamasha la muziki. Mbelgiji Simba akunjua makucha mapema. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Mwananchi ukurasa wa kwanza inaonekana hivi, na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwananchi muonekano wake ni huu hapa.
Gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu ndo gazeti naloanza nalo mimi kwa asubuhi ya leo, ambapo nasema utata kifo mmiliki wa shule, mwili wa kutwa mtupu ofisini kwake, polisi wafunguka. Habari iko katika ukurasa wa 4 na habari hii imejirudia tena katika gazeti hili Jamali. Nilikuwa nimejaribu kuipitia kidogo, imeni capture attention yangu, nikasema hebu nipekue kidogo katika ukurasa wa ndani.
Ndiyo.
Kidogo habari fulani ya kuhuzunisha ambacho sababu bado haijajulikana, lakini kumkuta mtu akiwa amefariki ndani bila nguo akiwa na majeraha, alafu ndio na aliyemkuta mpaka kumkuta ofisini kwake akiwa na hali kama ile ni kijana wake.
Kuna shida. Mwanaye kabisa.
Ndio, yani ni habari fulani kidogo hivi inashtusha.
Yaani mwanaye ndo anamkuta baba yake akiwa ameketi na mwili wake ukiwa umeharibika.
Amemkuta baba akiwa amelala chini. Sana
Kwa hivyo hata yeye alikuwa anastaajabu na alihuzunika kweli.
sana. Obvious.
Naam, katika habari picha ikionekana mamia waombolezaji wakiwa wamebeba mwili waliyekuwa mmiliki wa shule ya Zamzam ya jijini Dodoma hapo jana, Rashid Bura anayedaiwa kukutwa amefariki dunia ofisini kwake. Mfanyakazi New Habari Limited afariki dunia, ukurasa wa pili, na Askofu Nkwande alia utoaji mimba, ukurasa wa juu kabisa umeandika hivyo. Hakuna nchi inayoendelea bila vijana, RC anasema hivyo. Huku katika ukurasa wa michezo, Yanga Prisons vita kupiganiwa Samora, na kocha Simba watia pressure wachezaji, ukurasa wa 22 umeandika hivi. Hili ni gazeti Mtanzania, Fikra Yakinifu, na ukurasa wa juu Jumaa leo ukiwa hivi, ukurasa wake wa michezo ukionekana namna hii. Jamali.
Nikamate gazeti la Uhuru Vijijini, habari kubwa ni wanaume wanyonya maziwa ya mama kukata pombe. Aya, hiyo ni habari katika gazeti hili la Uhuru Vijijini, ikiwa ina maneno hayo kwamba wanaume wanyonya maziwa ya mama kukata. Sijui ni utafiti umefanyika vipi, lakini habari hii kwa kina unaweza ukaisoma.
Lakini sio tu kwamba ni habari mpaka imeandikwa Jamali, vitu hivyo vipo. Kuna article moja niliwahi kusoma wa mama wengi wakilalamika waume zao kufanya hivyo yani.
Ndiyo.
Kwa sasa kama unawakatili watoto, ishaandikwa jamani, kina baba waachieni watoto haki yao. Kwa hivyo sio vitu vigeni.
Sawa bwana, kwa hiyo ni habari kubwa katika gazeti hili la Uhuru.
Yes, sio vitu vigeni.
Bibi aliyekuwa kipofu kwa miaka 20 aona. Bibi huyu wa miaka 95 aliishi wilaya ya Kondoa mkoani Dodoma. Alikata tamaa ya maisha baada ya kudumu na upofu kwa miaka 20, na katika kuhangaika aliuza mali zake kupata fedha za matibabu bila mafanikio. Hatimaye kama miujiza, bibi huyo sasa anaweza kuona nuru ya jua baada ya timu ya wataalamu kufanya mambo kadha wa kadha.
Baada ya miaka 20.
Baada ya miaka 20 bibi huyo mingi.
Mingi sana unajua. Unaweza ukawa umekata tamaa kusema ndani ya miaka 5 mimi sioni labda basi tena.
Usikate tamaa, utakiwa ukate tamaa.
Yeah, no, ni funzo. Unajua Jamali, hamna mtihani mgumu duniani kama mtihani wa subira. Yaani ni mtihani ambao wengi tunafeli. Lakini ukiweza kuuvuka, mimi naamini kunakuwa kuna fungu zuri mbele yako, lakini ni mtihani ambao unatushinda watu wengi kusubiri. Yaani sasa unaweza nasubiri mpaka lini? Mwingine unakufuru katikati ya njia. Mungu kwa nini mimi? Kwa nini hivi? Kwa nini vile? Kumbe kuna kitu labda anataka wewe uwe mfano kwa wengine, watu wajifunze kupitia wewe.
Hakika, hakika kabisa.
Sasa kile kitendo cha wewe kusubiri ndo unaona kwa nini mimi? Unaanza kukufuru, lakini ni mtihani mgumu sana, ila una matunda mazuri sana ukiweza kusubiri.
Sawa sawa. Mamilioni ya wakulima yatoweka, watoto 400 mkoani Iringa wafanyiwa ukatili wa kijinsia. Hiyo ni habari kubwa katika gazeti hili la Uhuru Vijijini. Ukurasa wa mwisho, Diamond airisha mechi ya Yanga, kulikoni? Ukisoma habari hiyo utajua imetokea nini, lakini kubwa ni kwamba uwanja wenyewe uliharibika. Haiwezekani kabisa kuchezeka, kwa maana kwamba shughuli yenyewe mkusanyiko wa watu ni watu zaidi ya 5,000 ama 1,000 katika sehemu moja, ambao wamesimama na kurukaruka kwa takribani saa 5 hivi au 6.
Kuchezeka. Yeah. Kabisa.
Haiwezekani na haingii akilini kwamba sehemu hiyo itakuwa salama.
Lakini ni swali, wakati nasoma taarifa ya habari kuna mtu alizungumza katika habari za michezo, alikuwa anasema ilikuwaje wakakubaliwa wakati hali ya uwanja inafahamika. Sasa mpaka watu wanakuja wanafanya tamasha, sawa, wafanye tamasha, alafu sasa ndo matokeo ndo yale, yani kwamba ilikuwa haijulikani kwamba baada ya watu kuja, umma wa watu, ule uwanja utakuwa kwenye hali gani baada ya hapo.
Na alafu sehemu yenyewe palikuwa na mvua mvua zile.
Ndio. Kwa hiyo tuje tusikie pia wenyewe watakavyojitetea waliofanya tamasha pengine.
Kauli ya TFF imesikika, kauli ya wamiliki wa uwanja imesikika.
Ndio.
Kwa hivyo tusubiri nini ambacho kitakachofuata ili walau kupata majibu sahihi.
Hatma itakuwaje?
Habari nyingine katika gazeti hili la Uhuru Vijijini ni Mbelgiji Simba furaha kibao, kilichoyua Lipuli dhidi ya Simba hiki hapa. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Uhuru Vijijini, ukurasa wa kwanza na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa.
Gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, katika ukurasa wa juu kabisa anasema Kinana Makamba Membe waitesa CCM, barua zao za mashtaka za kwama, vigogo wastaafu waingilia kati. Ukurasa wa 4 una habari hii. Mnyika atuliza upepo mbaya Chadema, ukurasa wa 5. Na hospitali ya Mloganzila yaibua utata, ukurasa wa 5. Habari hii iko katika ukurasa wa 5, tutakuelezea kwa zaidi. Na RC ataka 2020 uwe mwaka wa watoto, ukurasa wa 2. Na milioni 1.2 waugua kisukari nchini. Jamali, ugonjwa wa kisukari unaujua, unausikia?
Ugonjwa wa kisukari. Ugonjwa wa kisukari unakudhoofisha na unakufanya unyonge sana.
Ishaitokea labda kwenye familia mshai kuuguza mtu mwenye sukari?
Hizo hayo yapo.
Uliona habari yake vipi?
Hayo yapo. Kwa hiyo ni kumwomba Mungu kuepusha na maradhi hayo, lakini uzingatie kanuni
Na watu wanadhani kisukari ni magonjwa ya watu wazima. Unajua kuna dhana ambazo labda let's say wakati watu wa marika yetu haya kushuka hivi chini, tulikuwa tukidhani kwamba vitu kama kisukari, pressure ni vitu vya watu wazima, lakini kumbe ni vitu hata watoto vinawapata.
kwa sasa hivi, Kwa sasa hivi na kwa hivyo huo mtizamo umebadilika kutokana na vyakula ambavyo watu wanakula na maisha kwa ujumla.
Lifestyle.
Kwa hivyo imechangia ile dhana ya kuona kwamba ugonjwa wa kisukari, moyo na presha ni watu wazima.
Yeah.
Hivi sasa mambo haya ni ya kila mtu kutokana na
Nafikiri pia pamoja na elimu inazotolewa na wataalamu kwamba jamani, sukari hata watoto anazaliwa leo na kesho anaambiwa na sukari.
Sawa sawa.
Yeah. Basi tuendelee kurasa wa michezo wa gazeti la Tanzania Daima. Sema tukutane Samora, Sokoine wafungiwa Prisons, Yanga vitani Iringa leo na Simba wajimwamba fai. Tanzania bingwa beach soka Copa Da 2019. Gazeti la Tanzania Daima. Na huu ni mwonekano wa ukurasa wa nyuma.
Nikamate gazeti la Championi Ijumaa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Habari kubwa ni makamuzi striker mpya Yanga sio ya kitoto. Mkwasa tutawafunga Simba bila shaka. Ni yule yule mwa Ivory Coast, kocha apiga salute. Kasi ya mzungu wa Simba ni hatari. Avuruga vuruga rekodi ya Aussems. Simba Sport Club yaja na staili ya kufunga mwaka. Wachezaji Simba Yanga watoleana vitisho. Na ukurasa wa mwisho ni Liverpool ya kihistoria. Luis Figo akanusha ushoga na Guardiola. Pogba Zlatan kutikisa usajili wa dirisha dogo. Haya, Arsenal wajiandaa kupiga panga mishahara ya watu ya wachezaji wao. Kulikoni? Ukinunua gazeti hili la Champion lina habari zaidi kuhusiana na habari hizi ambazo nimesema, na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Champion, ukurasa wa kwanza na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa.
Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii anasema ripoti maalum, hivi ndivyo ilivyo rushwa ya ngono wasomi vyuo vikuu, kurasa wa 4. Na askofu ataka tume huru uchaguzi, kurasa 22. 40,000 kuajiriwa serikalini Februari. Mishahara watumishi 6,000 kupanda mwezi ujao, kurasa wa 2 una habari hii kwa kina. Huku katika habari picha, wakazi wa jiji la Dar es Salaam wakiwa Coco Beach kusherehekea siku ya zawadi Boxing Day hapo jana. Unakumbuka zama za Coco Beach?
Nini? Kipindi hicho
So kipindi hicho mpaka leo niona kama imekuwa kama utamaduni kwamba watoto wengi kwanza Coco Beach ile barabara hupiti kifika mida fulani saa 8 saa 9 kabisa, yani hakuna pa kukanyaga.
watu wamejaa.
Naona mwendelezo unaendelea kama unavyo sana sana sana, hapa kanyagiki wanasema hivyo.
Unaendelea wapi? Jana palifurika. Hapa kanyagiki. Sawa sawa.
Ukurasa wa michezo, kanyaga kanyaga ya Diamond yageuza Sokoine shamba. Rayvanny akoleza moto Prisons dhidi ya Yanga sasa kupigwa Samora mjini Iringa. Yanga yapanga hesabu ligi kuu na Coutinho afikiria kurejea England, ukurasa wa 30. Gazeti hili ni Nipashe Mwanga wa Jamii. Mwonekano wa ukurasa wa michezo ukiwa hivi.
Haya, nikimalizia na gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo.
Ndio.
Habari kubwa ni huyu Sevens acha kabisa, huyu 77 acha kabisa, anachokijenga kwa wachezaji wake Watu watachapa bakora taifa. Watachapana bakora taifa. Kocha huyo wa Simba huyo. Watu watakuja kuchapana bakora uwanja wa Taifa. Yanga yaja na 4 ya vuja, wapya watano winga Barauka. Mabeki Msimbazi wajipanga hasa. Kotei Yanga mnauweka, awataka kuharakisha dili lake akinukishe na nyonzima. Lampard William bado tuko naye sana. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, amecharuka Klopp aitolea uvivu ligi kuu ya England. Mourinho ainyuka Brighton. Haya, na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, ukurasa wa kwanza na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa, gazeti hili la Bingwa.
Nikamilisha mapitio ya magazeti mikononi mwangu na gazeti la Mwanaspoti ni gazeti la michezo. Asema Steven Simba mbona bado sana, autaka mziki wa Al Ahli Mazembe, kurasa wa pili na habari hiyo. Anasema mabao 10 katika mechi mbili chini ya Sven, Simba imefunga mabao 10 bila kuruhusu bao. Maneno anasema tuliifata Meko tukiwa na hirizi, ukurasa wa 8. Aibu tupu uwanja wa Sokoine ukiwa na matope baada ya show ya kina Diamond jijini Mbeya. Chibu Babalao aihamisha Yanga SC Sokoine, ukurasa wa pili. Aussems sasa kuiburuza Simba FIFA. Na katika ukurasa wa mwisho wanasema wamebugi Man City ilibaki kidogo tu wambebe Messi. Kane achomoa Dele Alli alipiga bao la ushindi. Na wanasema pauni milioni 70 ndio dau ambalo Manchester City iliweka ili kumchukua Lionel Messi. Na hili ndio gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa juu na ukurasa wa mwisho ukionekana hivyo. Alhaji,
Wakati Sofia anahitimisha hivyo, mkononi nilikuwa na gazeti la Uhuru Vijijini, gazeti la chama hii la gazeti la Uhuru, gazeti la Mwananchi, gazeti la Bingwa, gazeti la Champion, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo.
ndio nami nilikuwa nina gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu, gazeti Tanzania Daima, gazeti Nipashe, na katika michezo nilikuwa na gazeti Mwanaspoti.
Tunahitimisha hivyo, lakini tuzungumzie kidogo yaliyojiri katika sikukuu hii ya Christmas.
Na Boxing Day tunaanza na Krismasi.
Mambo yalikuwa mazuri eh?
Haya, he mwenzangu ulikuwa wapi? Maana ilikuwa off ya siku mbili. Unajua kwa mfanyakazi kupata off unajua ni kitu kikubwa sana. Yaani kitu kikubwa sana, sijui nisemeje, kupata muda wa kupumzika hata masaa kadhaa.
Ndiyo.
Lakini sasa ndani ya siku mbili nzima yani unaliburuza jaramba tu yani.
Ni kweli. Unapumzika.
Ehe. Mwenzangu wewe ulifanya nini? Ulikuwa wapi? Ulipata mialiko wapi jamani kimya kimya?
Naamini kabisa mambo yalikuwa mazuri kwa kila mmoja aliyepata nafasi ya kupumzika na hasa aliweza kujitafakari, na bado utatumia muda huo kuendelea kujitafakari ili kupanga mambo ambayo utakayofanya 2020, 2020 na kujitathmini 2019 umefanya mambo gani. Wengi wanajivunia kwa kusoma vitabu vingi, na ndivyo inavyotakiwa hivyo, kuwa na ule utamaduni wa kusoma vitabu vingi.
Na wewe ulisoma vitabu Jamali?
Mimi kwa mwaka huu nimesoma takriban vitabu 45 tu vya maeneo tofauti tofauti, uchumi, utamaduni pamoja na mila kadhaa na desturi za nchi tofauti tofauti.
Takriban 45. Huyo wewe sasa.
Wewe ulisoma vitabu gani na vitabu gani?
Kusema za kweli ndani ya mwaka huu sikusoma vitabu, lakini nimepitia makala nyingi za watu wengine.
Naona mambo hayo na
Nimepitia makala mengi, makala nyingi tofauti za siasa, za kiuchumi, feature stories.
Na umeweza kujifunza funza vitu pale katika
Sio nimeanza kujifunza, maana nimeanza kujifunza long time kitambo.
namna ambavyo wengine
Kabisa kabla wengine hawajaja mjini.
haya bwana huyo.
Yeah, mi napenda kujifunza vitu kutoka kwa watu wengine. Kikiwa kizuri na kichukua, kikiwa kibanda kuachia, lakini pia najifunza.
Sawa sawa.
Yes, najifunza.
Kwa hivyo umuhimu wake ni kwamba kama hujasoma vitabu basi soma makala za waandishi na wataalamu wa masuala mbalimbali, zinaweza zikakupa elimu fulani na kukufanya.
Hivi katika vitabu ulivyovisoma kipi kilikugusa zaidi?
Kuna swala la kwa nini sisi ni maskini.
Kwa nini Tanzania ni maskini?
Ambacho kimekugusa katika vitabu ulivyosoma katika hivyo takriban 45.
Kwamba kwa nini wakati hata rais mwenyewe anasema kwamba Tanzania sio maskini, Tanzania ni nchi tajiri yenye uwezo wa kuwa hata donor country.
Hebu nidokeze mwenzangu na mimi nikakitafute.
Sasa hicho kitabu kinasema kwa nini sisi ni maskini, kikieleza kwamba kumbe jambo moja tu, Dr.
Kimeandikwa na?
Marcus ameandika hicho kitabu akisema kwamba sisi sababu mojawapo inayochangia sisi kuwepo katika hali hii ya umaskini ni uwajibikaji.
Ndio ameandika. Okay.
Kwa kila mtu akiwajibika katika kila idara, basi hali hii ya maskini sijui na nini haitakuwepo katika
Nafikiri labda ungetuibia siri zaidi. Uwajibikaji kivipi? Sababu mtu mwingine akwambia mimi mbona nawajibika, nimeamka asubuhi, nimefanya hiki, nimefanya hiki, nimefanya na sioni kitu.
Mathalan huo sio uwajibikaji.
Ndio sasa utudadavulie uwajibikaji kivipi?
Uwajibikaji tunamaanisha kwa maana kwamba pakiwa na kama hivi sasa pana matumizi mazuri ya fedha za serikali, fedha za umma, huo ni uwajibikaji.
Okay.
Tunazungumzia masuala ya uzalishaji wa mazao kwa wingi na kwa kiasi kikubwa, kutosheleza hapa ndani na nje ya nchi, unauza kwa unapata.
Okay. Hicho kitabu huyo aliandika ni Mtanzania?
Mtanzania aliandika kwa nini sisi ni maskini, kwa nini tupo katika hali hii. Amejaribu kueleza mambo mbalimbali na namna ambavyo tunaweza kutoka kwa maskini. Mathalan, tuna ardhi kubwa ambayo haijatumika.
Yeah.
Umeona? Sasa tuitumie ile ardhi ambayo haijatumika katika uzalishaji. Tuna mabwawa, tuna mito ambayo haijatumika vizuri katika kilimo cha umwagiliaji, basi tutumie na kuzalisha. Umeona?
Okay.
Kwa hivyo hivyo ndo tutatoka katika hiyo hali ya umaskini vizuri, kama ambavyo serikali inavyofanya hivi sasa. Tunapumzika na kisha tutarejea tena katika kipindi changu.
Unataka kugombea jimbo nini? Mbona tuanze kujiandaa kukupigia kampeni.
Kipindi ni Morning Trumpet. Kipindi ni MorningTrumpet. Mimi ni Jamal Hashim, mwenzangu Sofia Kilumanga nilikuwa naye tukipiga bashrafu kidogo asubuhi hii. Ilikuwa ni sikukuu ya Christmas yenye mapumziko na ikituleta Ijumaa hii asubuhi, mimi na mwenzangu Sofia Kilumanga tukishukuru na tukaendelea kumshukuru Mungu, na mimi na wewe kabisa ukiendelea kumshukuru Mungu kumaliza mwaka huu, kutuvusha tukaendelea mwaka 2020.
Umeaga wewe Jamali. Mimi niwaambie Watanzania, tumebakisha siku chache sana kwenda kumaliza mwaka.
Ndio.
Hakunaga kipindi kinakuwaga kigumu kama hiki.
Ndio.
Kama umegundua. Mara nyingi kuna kuwaga ni mfululizo wa matukio mabaya mabaya ambayo tunasababisha sometimes sisi wenyewe binadamu. Nafikiri ni muda sasa wa kujisogeza kidogo kwa Mwenyezi Mungu. Sio muda ambao tunatakiwa tuendeleze ubaya ubaya tu, ubaya ubaya, unajua eh? Pia unamkaribisha mtoa roho kukuzungukia zungukia. Na mimi natamani kama wote tuvuke daraja kwenda 2020 na tuishi 2020 tena kama tulivyoishi 2019. Lakini pia Jamali, mwaka huu 2019 sisi kama Azam TV tulikutana na baadhi ya misukosuko, hasa kuondokewa na wale wenzetu watano. Nafikiri tujikumbushe sisi kama wafanyakazi wenzao, lakini pia na Watanzania kwa ujumla pamoja na familia za wenzetu walioondoka kwamba bado tupo pamoja nao.
Ndio.
Tunawakumbuka kila siku wenzetu katika dua zetu na bado tutawakumbuka kwa sababu kwa namna moja au nyingine walikuwa na mchango mkubwa sana sisi wote kusogea hapa. Hapa tulipo. Kwa hiyo nafikiri tumebakiwa siku chache, ni siku ambazo tunatakiwa tujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu.
Ya, unachosema ni kweli kwamba mwaka huu 2019 palikuwa na matukio mengi ya tanzia.
Yeah. Sana.
Wafanyakazi wenzetu takribani
So takriban watano
watano walipoteza maisha, na wengine ambao tunaombea Mungu wanaendelea kuimarika na tutakuwa nao kwa mwakani.
na matibabu inshallah.
Palikuwa na wafanyabiashara mbalimbali wakubwa tu. Tulikuwa na mfanyabiashara ambaye akijulikana kama Ali Mufuruki, alifariki hivi karibuni, na tulikuwa na mfanyabiashara mwingine mkubwa tu, mzee Reginald Mengi, naye alifariki kwa mwaka huu 2019.
Kabisa.
Tulikuwa na wanahabari wengi, tulikuwa na kina Ephraim Kibonde pamoja na kina Ruge Mutahaba, wote
Sana. Ruge Mutahaba, Mzee Mengi.
hao ambao wametutoka kwa mwaka huu. Mwaka huu ulikuwa ni mwaka wa simanzi kubwa sana, mwaka
Wanasema ulikuwa mwaka dume. Mwaka dume ulikuwa mwaka mgumu katika miaka ambayo yes, tukaombe 2020 ukawa mwaka sasa opposite way.
katika miaka mingi iliyopita. Tuombe Mungu 2020 tuanze vizuri, tujitafakari, tuone vipi tutakavyoweza kukabiliana na changamoto za mwaka 2020.
Ukawa ya. Wakati huo.
Tumombe Mungu sana. Kwa hivi sasa tunapumzika na kisha tutarejea tena, na utakuwa ni mchaka mchaka wa mada asubuhi hii. Kumbuka leo ni siku ya Ijumaa ya tarehe 27, tukijiandaa maandalizi ya kuelekea Fumba kule kwa ajili ya kupata comedy gala. Ni comedy ya aina yake, yani na tafakari itakuwa naleta taswira ni aina gani, kwa sababu inafanyika katika eneo la uwazi Fumba kule. Basi karibuni watu wa Mchambawima, karibuni watu wa Tandahimba, karibuni watu wa Ujiji huko Kigoma, wote tutawaleta katika eneo moja.
Na maeneo uliyoyataja ndio uliyoyataja na nyuma utaniambia baadaye kuna nini.
Wote tutawaleta kitu katika eneo moja hilo, na kama hautafika huko basi matangazo hayo unaweza ukaangalia katika televisheni yako kupitia kisimbuzi cha Azam TV. Tunapumzika na kisha tutarejea tena katika mchaka mchaka asubuhi. Kipindi ni MorningTrumpet, mimi ni Jamal Hashim.